We are very happy for this winning. It was very crucial for us to get this kind of winning. And Geita Gold wametoa upinzani.
Why? Why?
Ehe.
Who is this guy?
Aha, twende kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kusema kweli ushindi wa leo ni muhimu sana. Nyote mnafahamu ya kwamba katika nyakati kama hizi haupaswi kupoteza alama yeyote ile. Yaani ni kama kuchezea shilingi chooni. Mechi zetu tatu ambazo tunacheza hivi sasa ni mechi ambazo unachezea shilingi chooni. Tafsiri yake ni kwamba unapaswa tena shilingi yenyewe ndo hiyo hiyo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukifanya uzembe ikakudondoka, manake umeangamiza familia. Ndizo mechi zetu tatu ambazo zimesalia. Tunapaswa kushinda, kushinda na kushinda tena kila mchezo ambao tunacheza. Haitakiwi kupata hata sare katika michezo ambayo tunacheza hivi sasa, kwa sababu ushindani ni mkubwa, ushindani ni mgumu, na ambaye tunapigania naye kutimiza malengo ya kwenda Champions League, na yeye yuko serious kweli kweli. Japo Champions League haiwezi, lakini anataka kwenda kujaribu moto wa Champions League. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, na sisi kama Simba tunaitaka nafasi hiyo ya kwenda ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima na sisi tufanye kweli kwenye mechi zetu. Ndio maana unaona mchezo wa leo tumeweza kuibuka na ushindi, na ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Geita Gold alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, aliweza kutukamata na tulifahamu kwa ubora wa Dennis Kitambi, kocha wao, lazima angetusumbua tu, kwa sababu ameshatusumbua sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tulitarajia usumbufu wa hali ya juu sana, lakini udogo wao na utoto wao ndio ambao ukawapoteza kwenye mchezo na hatimaye wakaruhusu kugongwa goli 4. Kama wangeweza kutulia kwenye utulivu waliokuwa nao, wangeweza kukaa na composure waliokuwa nao tangu mwanzo, wangeweza kufaidika na mchezo huu, lakini wakaonesha ni kwa nini wanashika nafasi ya 15, ni kwa nini wana alama 25. Yaani wakatuonesha hii leo, wakaanza kutokuwa na nidhamu, wakaanza kucheza hovyo, wakaanza kuparamia paramia watu, na hatimaye wanapata kadi nyekundu, wanadhoofika, mnyama anakwenda kumfanya vibaya. Na walifanya yote waliofanya kwa usahihi, lakini wakasahau ya kwamba wanacheza na Simba Sports Club. Sisi hata kama tumepepesuka vipi, lakini hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inashika nafasi ya 15. Hata kama tuko vibaya vipi, Simba Sports hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inakaribia kushuka daraja. Hata tungeingia kucheza wanne tu, Abel Kapombe, Shemalon pamoja na Muzamir Yasin, bado Geita Gold wasingeweza kutufunga kwa attitude waliokuwa nayo. Bahati nzuri mnyama akaenda kuonesha makucha yake, tukamfanya vibaya, tumemgonga bao 4. Ladack Chasambi mtoto wa maajabu anakwenda kambani mara mbili, na Saido Ntibazonkiza anakwenda kambani mara mbili, mnyama anaondoka na magoli 4. Tunafurahi, vita inaendelea.